Kwa majina naitwa Mr. Robert Makokha Wangoho, Rais wa Bunge la Mwananchi la Nakuru County. Leo mimi nataka niongelee huyu president wa International Monetary Fund, IMF. Her name is Madam Kristalina Georgieva. Huyu ni mama ambaye huwa anaidhinisha the approval of the loans zenye zinakuja Kenya. Sasa nianze kwa kuambia hivi. Wakati wa campaign, right from the year 2020, I mean 2017 there, William Samoei Ruto and his entourage walikuwa wana criticize sana Bwana Uhuru Kenyatta, wakisema ya kwamba tumechoka na maloan, wakisema ya kwamba saizi ukizaa mtoto atalipa 110,000 mwenye amezaliwa saizi, ndiposa the total population of Kenya can actually finish paying those loans. Tunashangazwa ya kwamba immediately William Samoei Ruto aliingia into power akakuwa president, amekuwa akiomba pesa kwa wingi sana. December tarehe 31st ya the year 2022, William Ruto aliapply pesa waka-approve bilioni za kwanza, na sasa hivi vile tunaongea, kuna uwezekano the amount of billions and Eurobond that William Samoei Ruto has so far borrowed is more than what Uhuru Kenyatta borrowed in a period of 5 years. Kwa hivyo huyu ndugu amekandamiza nchi pakubwa mno. Alikuwa anasema a country can be built on taxation but not debts. Today, even the debts that he is borrowing from this international community, we are not seeing the job that it is doing back at home. And if there is any job that is doing, why is he at the same time overtaxing us? Wake up from your sleep, brethren. We are headed towards a wrong direction. Lakini tunamshukuru huyu mama Georgieva Kristalina kwa kuja Kenya, kwa sababu wakati walikuwa wanafanya analysis ya expenditure ya Kenya, walifichua ya kwamba government to government oil deal was a scam for Kenyans. And out of that process, Kenya as a country lost up to a total of 64 billion Kenyan shillings. Hiyo ndio Ruto alikuwa anang'ang'ana, Raila akimwambia kitu anasema wewe ulishindwa, kaa kando, ati mafuta tutanunua government to government. My friend, can I give you an instance whereby that program of government to government will not reap any fruits? Yes, initially Uhuru Muigai Kenyatta used to send the companies that are in Kenya to go and buy oil. Then they came with that oil wanauzia serikali. Wewe ulidanganya ati government inaweza uzia government ingine. As we are talking, Kenya Refineries Limited Mombasa ilikufa. Uko na meli ya kwenda kuimport mafuta kutoka Niger ama nchi ingine outside Kenya? At the end of it all, you don't have hiyo meli, hiyo ship yenye italeta hiyo mafuta Kenya. Utaelekea tu kuambia mtu ambaye ako na ship umlipe mabillions bado aende huko na watufanyie hiyo ukora. That's why as we are speaking, Kristalina alifichua kwamba government to government deal mlipoteza 64 billion shillings na hatutaki hii mambo kurudia. Afadhali wakati wa Uhuru Kenyatta tulikuwa tunaona kampuni kama Caltex, tunaona kampuni kama Kobil, tunaona kampuni kama Fina, ingine inaitwa Hash, amongst other companies like Shell, walikuwa wanatumwa, wao ndio wanatumia pesa zao wanunua mafuta, wanakuja wanauzia serikali, na sisi hatukuwahi kuwa na upungufu wa mafuta ama kihistoria tukapandishiwa bei ya mafuta ikafika mahali ambapo imefikishwa wakati huu. So that woman by the name Kristalina Georgieva gave a very tough warning after issuing William Samoei Ruto with 150 billion shillings. Amesema ya kwamba you now have to fasten your belts as a country. You now have to up your game in the collection of taxes.
For you to meet the credentials of making sure that you pay and repay on time. What does that one translate into a common man? You and me. Ina maana ya kwamba wakati Kristalina Georgieva amesema kwamba serikali jikaze kwa kusanya ushuru, Ruto ata introduce ushuru mwingine, na akisha introduce ushuru mwingine tutalia, tutalia, lakini hakuna jambo ambalo litafanyika. Wewe utaendelea kufinyiliwa, kipato chako kitaendelea kukatwa, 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 lakini ukimuuliza ya kwamba kama unatukata mbona unachukua loan, atakwambia Uhuru Kenyatta ndio niliinherit madeni yake. Hivyo ndio huwa anajitetea. So in as much as we normally say that authority comes from heaven, I just wonder, sijui Mungu hiyo siku alikuwa amefanya aje ndiye aseme ati Ruto akuwe president, kwa sababu Wakenya wanakufa, pesa hakuna, watu wanapoteza mabillions of shillings kwa nchi yetu. In Kenya, if you want to be rich, just become a politician, enter that government through the back door, you will be assisting the government to loot their own country. Na Wakenya wa chini wanafariki dunia, na Wakenya wa chini wanashindwa kulipa karo ya shule. Sasa hivi KCSE exam imetoka, sasa hivi KCPE ilitoka, lakini watoto wengi, almost 30% of Kenyan children, wanaandika placard, wanashika hivi, wanaweka kwa mtandao, anasema nimepata 350 marks, nimepata 400 marks, nimekosa muhisani wa kunipeleka shuleni. That is to show us that we have so many families that during Uhuru and Kibaki's time were affording quality education, quality medication. But right now, under the leadership of your president William Ruto, these people can no longer afford to pay for one student who is entering the school. Na hii iko na implication kubwa kwa maisha ya baadaye ya nchi yetu ya Kenya. We are losing important people who have become professionals in the Republic of Kenya the coming years. Tutakosa madaktari, tutakosa maengineers ambao wako qualified. From stealing of the exam to those ones passing genuinely lacking opportunities and the capacity to get money to cater for their educational needs. And all this is being done because of poor operationalization by the government led by the President William Ruto. Tafadhali, kama unakopa loan, situone kazi ya loan, situone promotion ya walimu na madaktari na maaskari pia waweze kupata kipato, kwa sababu tulielewana kwamba hao watatu nimetaja wage bill zao ziko juu, na hao wakipata mshahara ya maana, ndio pia circulation ya pesa itazunguka Kenya mzima kwa mama zetu wanafanya biashara ndogo ndogo mahospitali. Mimi nimechoka kuletewa ripoti kama hizi kama rais wa Bunge la Mwananchi, kuona kwamba serikali ikiamuka inafanya jambo ambalo inataka bila kusikiza the opposition side. You misinterpret the role of the opposition so much. The opposition haifai kuwa ati kazi yake ni kupiga tu serikali. Wakati mwingine mnaita opposition, mnakaa chini. Najua kuna Wakenya hawajui kuna deals zenye opposition leader lazima anatia sahihi ndiposa ziende through. They are there. But unfortunately, this man is not given space to also air his views as the opposition leader of the Republic of Kenya. Wanamficha, wanamficha, akishafichua ya ukweli wanaanza kujidefend. President Ruto, you are a mature man. We love you so much. God had a reason as why you are there. Stop telling us that ulipewa kisu ati sio ya kukata mboga. Serve Kenyans as if they were your own children. Because Kenyans are living from hand to mouth kind of life, whereas your family is happily squandering the money. Your young girls are moving from one town to another. They are spending the fortune. They are so lucky, by the way. So make sure at least these Kenyans who are down here can also afford a smile in their faces. Mimi sidhani kama kuna mengi, lakini Wakenya mjue Kristalina wakati amesema anapeana 150 billion shillings na akafichua kwamba 64 billion zilipotea, anajua hii 150 itapotea, nusu yake wataweka kwa mfuko.
Na ameonya kwamba taxation inaenda kwenda juu. So ni nyinyi tushikane mikono tuseme enough is enough, no to overtaxation. Ingine itakuja after jana koti iliidhinisha mpango wa SHIF kwenda through, and from next month Kenya civil servants wataona wanakatwa tena pesa ingine on top of the housing levy. Na mimi naambia koti zetu pia mwache uoga, wache kupitisha kitu kwa sababu hatumeona rais yako hapo. Simfutwe kazi, at least tutawakumbuka, tuseme mlisimama na wananchi wetu wa Kenya. Mbona mnatishiwa maisha kwa housing levy for throwing it away? If it is you who knows how you carry out your job, the executive led by the president should not invade your house and make orders from there. Simama kidete, mseme housing levy ni mbaya. Simama kidete, mseme the universal healthcare ni mbaya. Turudi kwa all ways. Watu waache kukatwa pesa. Na hizi hospitali, cha kushangaza tena, ukienda unaona wanakuambia ati hakuna madawa. Hizi hospitali ndizo tunaenda tunapata madaktari wameuawa, kumaanisha wagonjwa pia wanauawa na wanakanyagia. So it is high time, brethren, we held hands together to fight for the betterment of the future of our nation, that is a country called Kenya. My names are Mr. Robert Makokha Wangoho, the president of Bunge la Mwananchi, Nakuru County. Asante sana.